Ona usajili wa kwanza kabisa wa Cedric Kaze, kocha mpya wa Yanga, anatajwa kwamba ni Saidi Ntibazonkiza, ni kiungo mshambuliaji ambaye anatajwa kwamba ni mapendekezo ya kocha huyu mpya wa Yanga. Sasa mbali na Saidi ambaye atarejea mwezi wa 11 mara baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, nazo taarifa nyingine mpya ambazo nitakufahamisha hapa, baadhi ya nyota ambao wanatajwa ama Cedric Kaze ambaye angependa sana kuweza kufanya naye kazi, pengine anaweza kuweza kurejeshwa katika kikosi hicho cha Yanga na yeye na pamoja na Saidi Ntibazonkiza wakati atakapokuwa akiweza kurejea ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Je, ni nani? Nitakufahamisha hapa. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikwambie karibu sana, hapa ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Lakini ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo basi jiunge kwa kusubscribe. Ukishafanya hivyo, taarifa zote hizi kila wakati zita kufikia. Ila asante kwa wale ambao tayari walishakwisha kuweza kufanya hivyo, maanake ni kwamba ni mwanafamilia ama ni wanafamilia wa Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram. Unaweza kunifuata mimi pia kwenye Instagram na Twitter, andika jina la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha. Saidi Ntibazonkiza ni kiungo mshambuliaji ambaye ni nyota wa kwanza, naweza kuweza kusema hivyo, ambaye anatajwa ni pendekezo la kocha Cedric Kaze, na Saidi Ntibazonkiza aliweza kuweza kusaini mkataba wa kuweza kuitumikia Yanga ama kuwepo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ni siku chache hivi zimepita ama tangu nyota huyo kuweza kusajiliwa na Yanga, ilikuwa ni siku ya ni siku kama 5 hivi ama 6 hivi zimeshakwisha kuweza kupita, na Yanga waliandika kwamba Saidi Ntibazonkiza ni wanjano na kijani. Ni siku kadhaa hivi zimepita. Sasa mara baada ya Ntibazonkiza kuweza kujiunga na Yanga, licha ya kwamba atarejea baada ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa, kwa maana ya usajili utakapokuwa umeanza kufunguliwa, yeye atakuwa ni mchezaji wa kwanza kabisa ambaye ataanza kuweza kuitumikia Yanga kuanzia siku hizo. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba mara baada ya Cedric Kaze kuweza kujiunga na Yanga, amenukuliwa na kukiri kwamba angetamani sana kuweza kufanya kazi na aliwahi kuwa beki wa kikosi hicho cha Yanga, amzungumzia Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye kwa hivi sasa hayupo ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kocha huyo Cedric Kaze amefichua siri hiyo ya mchezaji huyo wa zamani wa Yanga Cotton, namzungumzia Kevin Patrick Yondani, na kuweka wazi kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa kwa Afrika Mashariki na alitamani kuweza kufanya naye kazi kwa muda mrefu. Kaze ameweka wazi jambo hilo wakati alivyokuwa akielezea ama akieleza ufahamu wake wa na kikosi cha Yanga, na kutumia nafasi hiyo kuweza kumtumia ujumbe Kevin Patrick Yondani na kusema hivi: natumia fursa hii kumshukuru kabisa hata rafiki yake akisikia amwambie Mwalimu Kaze anashukuru mchango wake ndani ya Yanga. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa. Kwa maana yake ni kwamba kwa kifupi amekubali kile ambacho Kevin Patrick Yondani alikuwa akikifanya ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Yondani alishindwa kuweza kufikia makubaliano ya kimkataba na uongozi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga, na wakaamua kuweza kuachana naye wakati wa dirisha kubwa la usajili, na Yondani aliondoka Yanga akiwa mchezaji huru. Baada ya hapo zimekuwepo taarifa mbalimbali kwamba kuna baadhi ya timu ziliweza kuweza kumchukua Yondani, lakini Kaze amemtaja kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi ama miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri zaidi. Hata kocha wa zamani wa Yanga wakati ule, mzungumzia Mwinyi Zahera, pia alishawahi kuweza kukiri na kuweka wazi kwamba Yondani ni miongoni mwa mabeki bora na ni miongoni mwa wachezaji wenye viwango, na amekuwa akifurahishwa sana na uchezaji wake kwa jinsi ambavyo amekuwa akijitolea. Kwa hiyo pengine lolote linaweza kuweza kutokea dirisha litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa la usajili mwezi Novemba, kwa maana ya mwezi wa 11. Je, unaweza kufanyika kitu gani ama lipi ambalo linaweza kuweza kufanyika? Na baadhi ya watu pia wengi wakati Yondani akiondoka ndani ya Yanga walionyesha kutokuweza kukubaliana kwa sababu ya kile ambacho alikuwa nacho Yondani. Kwanza ni mchezaji ambaye aliitumikia Yanga kwa muda mrefu zaidi, lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa ni mwandamizi ndani ya Yanga. Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba Yanga imekosa wachezaji waandamizi baada ya mtu kama Yondani kuweza kuachwa na kikosi hicho baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufungwa. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona, lakini rasmi Cedric Kaze ameanza kibarua chake ama ameanza kazi ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha Jangwani. Tumtakie kila lenye heri na kwenye michezo yake ama kwenye ufundishaji wake, na tunatumai kwamba kutakuwa kuna mabadiliko kwa sababu Yanga wamekuwa wakisema kwamba mfumo ambao timu imekuwa ikicheza na nini imekuwa ikipelekea timu hiyo kushindwa kuweza kufanya vizuri na kutokuridhishwa wao uongozi, lakini hata wadhamini wao wakiwemo kampuni ya GSM. Kwa hiyo sasa wamepata mtu sahihi na tusubirie usahihi wake kuweza kuuona ama utendaji wake utauona. Bahati nzuri vitu kama hivi ni vya wazi. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi na unaonekana kila ambacho kinaweza kuweza kufanyika. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa mtu anafahamika kama Kachala Dabo. Haya, Senzia, big up sana kwako Julius Senzia kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa Sauda 123. Nikukaribishe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo uta kuwepo. Nikutakia wakati mwema.